Majokes mmekusanya mtadhani ni Kansiime Motra, labda ndio the future, lakini kwa Kenya bado sana. Ndio mistari ya Elisha Elai. Umetoka kumsikiliza mwamba amedondoka na hii freestyle ya kwake ambayo inajulikana kama Mansa Musa. Na kwanza picha linaanza, I say, nakwambia kwamba vita ya OG inaibua mambo mengi sana. Breeder LW amechanwa sana kwenye ngoma ya Elisha Elai, anasema kwamba kiburi ndio umejaza simba, anajiona simba lakini kwenye mitaa yeye ni paka fulani hivi. Anasema kwamba isinge ilikuwepo ni Gengeton, kuna uwezekano sana asingejulikana, lakini pia anasema kwamba watoto wa form 1 ndio wanakuchocha. Breeder LW amechakazwa kinoma noma kwenye huu mdundo wa Mansa Musa wa Elisha Elai, lakini pia hajaachwa salama OG bana. Unakumbuka Ordinary Challenge ambayo walifanya na Khaligraph alichukua miongoni mwa wasanii ambao walifanya vizuri kwenye challenge ya Ordinary na kuweka kwenye Khali Cartel number 4 nadhani, na mmoja kati ya wasanii hao alikuwa ni huyu ambao anajulikana kama Elisha Elai. So Elisha Elai anasema kabisa kwamba alipewa light kupitia Ordinary Challenge, lakini mafans wengi wanajua kabisa kwamba yeye alikuwa mshindi. Vipi akapewa mwamba mwingine? Unakumbuka Katapila ndiye alipewa hiyo milioni 1 kwa kuwa mshindi wa Ordinary Challenge. Sasa nadhani kwamba Elisha Elai anahisi kabisa kwamba it was not fair. Anahisi kabisa kwamba alifaa kupewa hiyo mita mzee, sijui. Lakini pia anasema kwamba kuhusiana na contract ambazo walizisign mpaka sasa hivi hajakutana na contract yake, yani haijamsaidia chochote. Anauliza mbona kimya? Alimaliza kumchakaza Breeder LW, akamchakaza na OG kwenye huu mdundo wa Mansa Musa, ndio baadaye sasa akaja akazungumzia hii challenge ambayo inaendelea sasa hivi, vita vya Kenya, marapa wa Kenya na marapa wa Tanzania, na mawataja marapa wengi sana. Miongoni mwa wasanii ambao pia alimpa mashavu kutoka Tanzania ni pamoja na Motra the Future kupitia Arap Moi Junior, na yeye mwenyewe pia amempa mashavu Motra the Future kupitia ngoma ya Mansa Musa, si ndio? Amewataja wasanii wengi sana wa Bongo ambao anahisi kabisa kwamba alimuinspire. Professor J amemtaja pia Nash MC, anasema kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wapo real kinoma yani, lakini pia amemtaja Stereo Singa Singa, Nikki Mbishi, amewataja Nako Tunako, amewataja pia Weusi, ametaja marehemu Langa pamoja na Ngwea pia wametajwa Nikki Mbishi. Yani kifupi ametaja wasanii wengi sana ambao anaamini kabisa kwamba wanaweza. Elisha Elai amesema kabisa kwamba hip hop ilianzia Kenya na ilianza na Kalamashaka, ndio wengine sasa wakaja kufuata. Sasa ikizungumziwa mambo ya muziki, Tanzania should shut up. Alisemaje? Naomba nikusikilizishe tena alichokisema hapa.
Vanilla Hip Hop East Africa ilianza Kenya na Kalamashaka, alafu nyinyi mkafuata, so tukianza kubonga shut up.
Yeah, anasema kwamba tukianza kubonga shut up, maana hip hop East Africa ilianzia Kenya na Kalamashaka. Umeisikilizaje hii hapa na umeielewaje hii hapa Elisha Elai ya Mansa Musa? Ladies and gentlemen, dakika 38 zimekatika baada ya saa 7. We are on bana.